Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda muwafaka kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, like na comment pia video zetu ili tuendelee kupeana updates zote ambazo zinajiri ndani ya Tanzania na nje pia. Ukipita katika peji ya Richard Mavoko, Rich Mavoco, utagundua kabisa kwamba ana muda mrefu sana toka ambavyo ameposti, na aliposti ilikuwa ni Happy New Year in advance 2020 on top of them. Ilikuwa ni January 1 ndipo ambapo yeye ilipokuwa mara ya mwisho kuweza kuposti chochote kupitia peji yake ya Instagram ambayo ina followers 1,900,000 na ambao wamewafollow yeye ni 69 tu na anaposti 454 huyu ni biliona Kidi mwenyewe ambapo huwa anapenda kujiita. Lakini leo limeibuka jipya baada ya Harmonize TZ kuweza kumzungumzia kupitia peji yake ya Instagram ambapo amesema familia ngapi zipo nyuma ya Richard Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Rich Mavoco? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine ngapi? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake ambayo ndiye kama roho yake? Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele, kama hata kuandika mitandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro. Rich Mavoco, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachokijua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Umejiuliza kwa nini kafanya hiki kitu? Lakini swali, kwa nini Rich Mavoco haonekani toka Januari 1? Yuko wapi? Hatuoni stori yake ya aina yoyote. Tatizo gani ambalo yeye limempata? Lakini kuhusu Rich Mavoco na Harmonize, nadhani kuna lolote ambalo linaweza likatokea muda wowote? Nikukaribishe kusubscribe, like na comment pia.